Rasimisha, delegate kwa baadhi ya majukumu. So unapopata watu wa namna hii, baadhi ya majukumu unapaswa kuwapatia, na ndivyo alivyofanya Bwana Yesu. Bwana Yesu alivyogundua amepata watu wa namna hii, kuna vitu aliwapatia, kuna vitu aliviacha mikononi mwao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wajibu wako wa tatu kuwaelekea, au matarajio yao namba 3 ni nini? Patikana, be available. Patikana kwa ajili yao. Patikana kwa ajili yao. Kuna kisa kimoja kwenye Biblia cha dada wawili, Martha na Mariamu. Walikuwa na ndugu yao wa kuzaliwa anaitwa Lazaro. So huyu Lazaro alikufa. Lakini kabla hajafa alikuwa ameugua. Wakati tu ameugua, wakatuma watu waende kwa Bwana Yesu. Aseme, mwambieni mwalimu Lazaro ni mgonjwa. Wakamwendea mwalimu, wakamwambia Lazaro ni mgonjwa. Sasa mwalimu alikuwa anajua ya kwamba kuna kitu ataenda kufanya kule mwishoni, lakini tusitangulie habari. Jaribu kuwaza ni nani ambaye angeendelea kuwa comfortable na mwalimu. Sisi tumempa chakula mwalimu. Unakumbuka kuna wakati Yesu ameingia kwenye familia yao, mmoja akawa anapika chakula, mmoja anasikiliza, na wakaenda kushtakiana pale. Lakini unaona ni kama walikuwa na take trouble kumwandalia mwalimu na jopo lake chakula. Sasa fikiria muda wote wametembea na huduma ya Bwana Yesu, alafu ndugu yao anaumwa, alafu Bwana Yesu atokei, mwalimu atokei. Ile iliwasumbua. Baadaye wakapeleka mjumbe ya kwamba Lazaro ameshakufa. Lazaro ameshakufa. Yesu alipoletewa ujumbe kwamba Lazaro ameshakufa, ndio akanyanyuka. Akanyanyuka ya kwamba ninaweza nimuone, niwaone wafiwa. Ninaweza niwaone hao dada waliofiwa. Najua haikuwa kazi rahisi. Nataka unifuatilie vizuri. Yesu wakati anaenda, alivyofika kwenye lango, hawa dada wakaambiwa ya kwamba mwalimu amekuja. Mmoja alitoka mbio, Biblia inasema akaanguka kwenye miguu ya Bwana Yesu, alafu akamlaumu. Kwa lugha ya ujana tungesema ni kama akamind. Hakuna mtu mwenye uthubutu wa kumlaumu Bwana Yesu kama walikuwa hawana mahusiano. Anambia mwalimu, ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Ni kama vile wewe kwa kutopatikana kwako kwa wakati unawajibika na mauti ya ndugu yetu. Unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Sio watu wote walikuwa na uwezo wa kudare kumchallenge Bwana Yesu hivi. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanadai upatikanaji wake. Walikuwa wanataka mwalimu apatikane kwa ajili yao. Kwa hiyo walijisikia vibaya, walikuwa na uchungu. Na yule mwingine sasa alikuwa ndio amezungukwa kabisa, ameshikiliwa. Yesu aliposogelea nyumba akatoka kwa uchungu sana, akaenda akalia kwa uchungu sana. Nachotaka uone kutokea kwenye hiyo incident, kutokea kwenye hicho kisa cha Martha na Mariamu na ndugu yao Lazaro, nataka uone ya kwamba ni kama walikuwa wanamlaumu Yesu, mbona haukuwa available, mbona haukuwa unapatikana? Kwa hiyo aina hii ya watu ni watu ambao wanataka upatikane kwa ajili yao. Ukipata watu wa namna hii, mpendwa, kama uko huko nje unahubiria watu, unakutana na watu, tafadhali kama wana jambo lao, funga mkutano, wafikie. Kama wana jambo lao, zima simu, tenga muda nao. Kama wana jambo lao, lia pamoja nao. Kama wana jambo lao, safiri uende pale walipo. Kama wana jambo lao, hakikisha unapatikana kwa ajili yao. Nisikilize vizuri, hawa watu ni nadra. Kumbuka makutano ni wengi sana, 70 ni wengi. Hawa watu ndio maana duara inaanza kupungua, sio wengi, ni wachache. Ukiwapata watu ambao wanaweza wakatoa fedha yao, wanaweza wakatoa nyumba yao, wanaweza wakatoa muda wao, wanaweza wakatoa rasilimali zao kwa ajili yako, patikana kwa ajili yao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sasa ushauri kwa kifupi. Ushauri kwa kifupi ni kwamba unapaswa kuwatunza na kuwatambua sirini na hadharani. Unapaswa kuwa acknowledge. Aina hii ya watu wanataka acknowledgement, kwa sababu na wao hawajakuonea haya, na wewe usiwaonee haya. Twende daraja jingine. Twende daraja jingine, daraja la thenashara. Ili daraja la thenashara, thenashara maana yake ni 12. Maana yake ni wale wanafunzi 12 wa Bwana Yesu. Sasa hili ni daraja tight, daraja la ndani. Ukisoma kwenye Marko sura ya 3 na mstari wa 14, Biblia inasema akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume kuhubiri. Angalia, aliweka watu 12, maana yake 1, 2, 3 mpaka 12. Very specific. Sasa namna gani aliwapata hao watu? Tunafahamu. Namna gani aliwapata? Alipanda mlimani. Alipanda mlimani akaomba. Baada ya kumaliza kuomba, aliposhuka mlimani ndio akaenda akawaita hawa 12. Wengine wanatafsiri, wanapenda kusema hivyo, Biblia haisemi hivyo, lakini wengine wanatafsiri ya kwamba kwa vile aliomba usiku kucha, inawezekana aliomba masaa 12. Maana yake basi kumpata mmoja ilimgharimu saa moja la kwenye maombi. Sasa hapa toni inaanza kuwa serious. Toni inaanza kuwa nzito zaidi kwenye hili daraja la watu. Hawa ni watu ambao hauwapati vivi hivi. Hawa ni watu ambao unawapata divinely, unawapata kwa kuhusisha rohoni, kwa sababu hawa wanakuja kuambatana naye kwenye maisha ya siku kwa siku. Kumbuka, hawa ni watu ambao wanajua analala wapi, wanajua anashinda wapi, wanajua siri zake zote. Hawa ni aina ya watu ambao utawapata, lakini kwambie mpendwa, utawapata kwa kuhusisha nguvu za rohoni. Utapaswa uombe, utapaswa utafakari, utapaswa upambanue rohoni, udiscern rohoni aina hii ya watu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wajibu wao ni nini? Wajibu wao ni nini? Wajibu wao wa kwanza ni kujidhabihu. Hawa watu wana wajibu wa kusacrifice. Tumesoma kwenye Marko 3:14, Biblia imetuonyesha ya kwamba aliwaweka 12 ili iwe nini? Wapate kuwa pamoja naye. Kwa hiyo aina hii ya watu ni watu ambao walikuwa naye muda wote katikati ya mazingira yote. Nitatumia mfano mmoja. Katikati ya wanafunzi wa Yesu kuna mtu ambaye alikuwa na umri mkubwa kuliko wote, anaitwa Petro. Huyo ndiye alikuwa na umri mkubwa kuliko wote. Na wengine wanasema inawezekana alikuwa na umri mkubwa kuliko Bwana Yesu, Petro. Na ukisoma kwenye neno la Mungu, walau tunajua ya kwamba Petro alikuwa na mama mkwe, kwa sababu kuna wakati mama mkwe wake alikuwa na homa na ilibidi wamwalike Bwana Yesu kwenda kumwombea huyu mama ili homa iondoke. Sasa kama Petro alikuwa na mama mkwe, hiyo ni kutuonyesha ya kwamba alikuwa na mke na inawezekana alikuwa na watoto. Sasa jiulize, mtu mwenye mama mkwe, mtu mwenye mke, mtu mwenye watoto ameitwa na Yesu apate kuwa naye, apate kuambatana naye. Na huku kuambatana na Yesu unajua ni masaa 24 siku 7 za wiki. Muda wote walikuwa barabarani na Bwana Yesu. Hiyo ni dhabihu kubwa sana. Ni kama kusema Petro ameiacha familia yake. Ni kama kusema Petro amemweka pembeni kidogo mke wake. Sisemi, nisikize. Sisemi kile ambacho mtu mwingine anaweza akasikia ya kwamba tunapaswa kuacha familia, tunapaswa kuacha ndoa, tunapaswa kuacha watu tunaowapenda. Sisemi hicho. Ninachokisema ni kwamba watu hawa wanalipa gharama. Inawezekana wangetumia huo muda kukaa na watu wanaowapenda nyumbani. Inawezekana wangetumia huo muda kukaa na jamii zao, kukaa na watu wao wa karibu, lakini kwa sababu yako wanajidhabihu. Huyu mtu ambaye masaa 24 yuko na Bwana Yesu na hali tunajua ana familia. Hawa watu wana wajibu wa kujidhabihu. Nisikilize. Aina hii ya watu sio kwamba unawaomba wajidhabihu. Kwa sababu ya mahusiano watajidhabihu.
Aina hii ya watu sio kwamba unawaambia please, ninaomba mje. Hawa watu uwaalike usiwaalike, uwape kadi usiwape kadi, utawakuta. Aina hii ya watu utakuta wameshalipia na pesa. Aina hii ya watu utakuta wameshabeba na huo mzigo. Aina hii ya watu utakuta wameshakutendea na jambo. Wako siku zote kusacrifice. Nini kinaamua wajidhabihu? Ni ngazi ya mahusiano. Ni ngazi ya mahusiano. Kwa hatuhusiani na watu wote kwa ngazi ile ile, na tuwahusiani kwa namna ile. Aina hii ya watu kwa sababu ya mahusiano wako tayari kujidhabihu. Jambo jingine ni wajibu wao ni kufanya tathmini ya kimahusiano. Aina hii ya watu wanapenda sana kufanya tathmini ya kimahusiano kwa sababu wanajidhabihu na kwa sababu ya hiyo ngazi wanataka kila mara kufanya review ya mahusiano. Unakumbuka wakati mmoja wakamuuliza Bwana Yesu. Kila mara walikuwa wanapenda kumuuliza hawa 12, sio watu wote walikuwa wanamuuliza. Siku moja wakamuuliza, sisi tumeacha vitu vyote, tutapata nini? Hili ni swali walimuuliza. Kwa nini? Kwa sababu ya ngazi ya mahusiano. Wanataka kuhoji kama haya mahusiano bado yapo, na kama kutokea kwenye haya mahusiano kuna kitu chochote watavuna, kuna faida yoyote watapata. Kwa ni watu ambao wanataka kufanya tathmini ya mahusiano. Usiwachukulie poa. Kubali wanapofanya tathmini ya mahusiano, wape kujua watapata nini, wape kujua watanufaika nini, wape kujua uhai wa mahusiano. Bwana Yesu na asifiwe.